Kijiji cha Seritanyi, wadi ya Musikoma, eneo bunge la Kanduyi, ndo taswira kamili tunayokutana nayo na ajuza huyu mwenye umri wa makamo akiwa ameketi kando ya nyumba hii mpya, akionekana kuongoza kikosi na mwenye mwingi wa furaha, akiimba nyimbo za furaha baada ya mhisani mmoja Emmanuel Wapakala kujenga nyumba hii baada ya nyumba alimokuwa akiishi kuanguka kutokana na mvua kubwa inayozidi kushuhudiwa humu nchini.
Amusangali.
Nimefurahi, nimefurahi sana. Mungu yuko na ushindi, acha niimbe nyimbo. Akizungumza na kuimba nyimbo za furaha, ajuza huyu alishindwa cha kusema, ila alisalia kuimba nyimbo za furaha, huku mzee wa kijiji hiki Jendros Wekesa akisema kuwa imekuwa ni jambo la busara zaidi ajuza huyu mwenye umri wa makamo kujengewa nyumba na mhisani mkuu Emmanuel Wapakala kwa kuwa alikuwa anataabika pakubwa.
Huyu mama alikuwa na shida mingi, na hiyo shida kweli nilikuwa najiwaza mimi mwenyewe. Kitu ya kwanza nikasema sasa huyu mama tutamsaidia aje? Lakini kumbe Mungu ni nani? Na sisi tumeshukuru vile amefanyia huyu mama, tumemtambua na tumemjua. Kwa kijiji yangu nimefurahi, hata kuna wenzangu wa kijiji pia nao wakati atafurahia kwenda huko, pia nao tutamshukuru akituachia baraka.
Akiongea nasi, meneja mkuu wa shirika hili la Wapakala Foundation Philip Kaita amesema kuwa shirika hili husaidia pakubwa wale wasiojiweza, huku mhisani mkuu na mkurugenzi wa shirika hilo akisema kuwa kando na kujenga nyumba hii mpya, vile vile waliona ni bora zaidi kumpatia ajuza huyu godoro hili, kitanda na pia blanketi, ngalau apate kujisitiri kutokana na baridi linaloshuhudiwa eneo hili.
Lakini tulipata kilio kwamba kuna mama sehemu hii anahitaji usaidizi. Tukaamua kutransform maisha yake from this old house ile kunyuma yangu to a new house. Kando na nyumba tumejenga ama tumemjengea, chini kuna unyevunyevu, baridi, na hana malazi, hana kitanda. Kule kwenye anakaa kwa mtu kijana wake analala chini. Tukasema sababu tunataka maisha kidogo isonge mbele, hapo mjengea naendelea kulala chini, anaendelea kudhoofika. Bado hiyo Wapakala Foundation ikasimama ikaamua ije na kitanda, ikaongeza mattress na ikaongeza na blanketi mbili.
Madhumuni na malengo kubwa sana ya Wapakala Foundation ni ya kuishughulikia masuala ya mwananchi wa kawaida, mwananchi wa chini. Patana na shida ya mama mmoja hapa, na tukakuja tukaweka mawazo pamoja ya kumbadilishia sura yake ya uso na sura yake ya maisha kwa kumpatia nyumba na malazi.
Sani Matano, Mpakani TV, kijiji cha Seritanyi, wadi ya Musikoma, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.